Moja tamasha kubwa duniani ambalo lilikuwa linaangaliziwa usiku wa leo, ambao mastaa wengi wakubwa kutoka Afrika na kutoka duniani ambao walipata nafasi ya kuperform. Of course, kwa upande wa Tanzania bado tuliwakilisha vyema na Diamondplatnumz all the way from Tanzania, na of course yeye peke yake ndio alikuwa anatuwakilisha vyema kutoka East Africa, Diamondplatnumz. Na huko Marekani pia John Legend yeye alikuwa akiwakilisha vyema kutoka kwenye taifa lake hilo kwenye tamasha hilo la Essence. Sasa by the way nikujuze vitu ambavyo vitatu vinne ambavyo vilikuwa vikiendelea kwenye moja ya performance au moja ya show hiyo ilikuwa ikiendelea. So John Legend ameperform na watu wengi wamesema walishazoea kuziona. John Legend aliperform nyimbo zake nyingi kwenye performance hiyo, na lakini watu wengi walijaji na kusema kuwa performance zao tulishazizoea ni za kawaida. By the way, kuna baadhi ya msanii mwingine ambaye pia wa kike na yeye aliperform kwenye tamasha hilo pia alionekana yeye akiimba live yuko studio. Kwa utofauti mkubwa ambao ulionekana kwa upande wa Diamondplatnumz all the way from Tanzania kutoka East Africa, kwa upande wake alionyesha ubunifu mkubwa wa kuhamisha script yake ama story yake kuipeleka kwenye trading market, ina maana kwenye sehemu ya masoko, kuonyesha masoko yao jinsi yalivyo na kufanya performance yake kwenye masoko ya namna hiyo. So performance ya Diamondplatnumz imezua umaarufu mkubwa na watu wengi wameijaji kwa mara nyingine tena kama before ile performance aliyoifanya kwenye MTV Base Africa, Africa Day. So watu wengi wamejaji na kuonyesha kwamba ni kiasi gani Diamondplatnumz anafanya ubunifu mkubwa. Tamasha hilo lilifanyika usiku wa jana of course, na lilikusanyisha wasanii watatu wakubwa kutoka kila kona ya dunia. John Legend yeye alikuwa anatoka Marekani na aliwakilisha vyema kwa upande wake, na huku Diamondplatnumz kutoka East Africa Tanzania, yeye pia aliwakilisha vyema na kuonekana kupendwa sana kwenye tamasha hilo. So hii ni taarifa njema na ni taarifa nzuri kwa upande wa East Africa. Watu wamekuwa wabunifu. Of course Diamondplatnumz anaonyesha njia na anaonyesha jinsi gani wanatakiwa wafanye hata ikiwa kuna live concert kama hizo ambazo kwa sasa, unajua tatizo kubwa ambalo limechukua nafasi kubwa kwenye hii dunia kwa sasa ni baada ya haya janga kubwa la corona lililotokea hapa kati. Tunafahamu vyema ya kuwa tamasha hili huwaga linafanyika kwenye kumbi mbalimbali duniani, yani kwenye sehemu viwanja vya mipira ama garden fulani kubwa ambazo zinafanyika kwenye hili tamasha. Miaka kadhaa iliyopita tamasha hili lilikuwa likifanyika huko, ila kwa mwaka huu tamasha hilo limefanyika kwa njia ya mtandao. Umeona bana, kwa sababu ya maradhi ya corona watu wameamua kufanya kwenye online performance. So kwa upande wa Diamondplatnumz ameonyesha uwezo mkubwa na ameonyesha ubunifu hali ya juu. So endelea kucheck out GQTVONLINE kwa more exclusive.
Kupe kila kitu mchana kwa usiku, tufanye.
Baadhi ya watu wengi wamejaribu kumsupport na kumshukuru Diamondplatnumz kwa kitu kikubwa ambacho kwa mara nyingine tena ameonyesha na ubunifu kiasi gani ameufanya. So mimi nichukue time yangu kushukuru wewe ambaye sasa umeendelea kusubscribe channel yangu ya GQTVONLINE kwa more exclusive. So next time, same place, same level.